Pia ni kwamba chama chetu kwenye zile karatasi za kura ni chama namba 1 na mavazi yetu ni ya kijani na alama ni ya jembe na nyundo. Nendeni mkapige kura, mkakichague Chama cha Mapinduzi. Ni chama bingwa, kimekuwa na uzoefu wa kuongoza serikali, hakina chama cha kufananisha. Niwaombe sana wanasaza wenzangu, tuna chama cha kujivunia, tuna chama cha kujivunia. Narudia, toka 1977 ni chama kimekuwa ni dereva wa kuendesha hii nchi, hakijawahi kupata ajali ya kuidondosha serikali wala nchi hii. Tuna sababu gani ya kwenda kutafuta vyama vingine ambavyo havina hata sifa, havina hata ofisi? Amesema mkuu wa chama. Mimi nisipoteze muda, akisema mkubwa sina nafasi ya kuendelea kuzungumza. Mheshimiwa Mwenyekiti pamoja na viongozi tumewaelewa vizuri, na sisi tutaendelea kutoa elimu hii kwa wananchi wenzetu, kwa wana CCM wenzetu, kuhakikisha kwamba tarehe 29 Chama cha Mapinduzi katika kata hii kinapata kura za heshima, na kata hii nina wapiga kura wapatao 6700. Niombe wote tuliopo hapa ndani, Mungu atujalie tu afya njema siku ya tarehe 29, tuamke tukiwa salama, kila mmoja mshike mwenzio kwenda kukichagua Chama cha Mapinduzi. Mheshimiwa Mwenyekiti, kwenye kata hii naweza nikasema huenda sasa katika mkoa wa Songwe ni kata ambayo katika kitongoji tumeenda kujenga zahanati kwenye kitongoji, sio jambo dogo. Kwenye kitongoji sio jambo dogo. Yote hayo ni matunda ya Chama cha Mapinduzi. Chama cha Mapinduzi naweza nikasema ni mti ambao umebeba matunda ambayo kila mmoja anayatamani, lakini namna gani anayafikia? Wengine wanapiga mawe, ndio hao wapinzani wametoka ndani ya chama wakafanya maovu, tukawatimua. Leo wanageuka kwanza kupiga mawe Chama cha Mapinduzi na hawataweza.